Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Mweso. Jeshi la anga la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lilitumika Jumatatu hii Februari 5, 2024 kuwashambulia magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo na jeshi la Rwanda RDF maeneo ya Rutshuru na Masisi. Shasha. Magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo na jeshi la Rwanda RDF bado yazidi kupambana na jeshi la taifa na wazalendo huko maeneo ya Shasha. Na hizi ni habari ambazo unazipata zikiwa zimechunguzwa na kufanyiwa utafiti wa kina. Ungana na mimi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Tuanze na maeneo ya Shasha. Mapigano kati ya magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ya Rwanda wakipambana na jeshi la taifa na wazalendo mapema Februari 4, 2024 kwenye milima inayoangalia miji ya Kirotshe, Kiluku na Kabase katika Mufti Shanga, eneo la Chifu la Bahunde, eneo la Masisi huko Kivu ya Kaskazini. Mapigano haya yanakuja siku moja baada ya waasi wa M23 katika eneo la Shasha na Kirotshe kwenye barabara ya Sake Minova, vijiji ambavyo walifanikiwa kumiliki siku ya Februari tarehe 3, 2024 baada ya kuja pia kufukuzwa tena maeneo hayo na jeshi la taifa pamoja na wazalendo. Vyanzo vya habari vinaripoti kuwa zaidi ya mapigano ya Jumapili hii kwenye vilima ambako wapiganaji wa wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC walikuwa wamewadhibiti wapiganaji wa M23 pamoja na RDF ya Rwanda vilionekana kwenye barabara ya Shasha na Kirotshe Jumamosi usiku, ambako tena jeshi la taifa walirudi kwa nguvu na kuchukua maeneo yote hayo ambayo waasi walikuwa wameyachukua hapo mwanzo. Wakiwasiliana na Baraka1 TV, baraza la vijana la mtaa wa Mufuni Shanga ilifahamisha kwamba miji kutoka Kituva hadi Bweremana kweli ilikuwa chini ya udhibiti wa jeshi la taifa baada ya kuwafukuza magaidi wa M23. Mapigano bado yaendelea huku magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo wakipoteza zaidi watu wengi na silaha zao nzito nzito. M23 vita katika milima ya Kanyangohe unapatikana moja kwa moja na safu ya Gaza katika mtaa wa Katisu katika kundi la Bukombo eneo la Rutshuru. Ilikuwa ni eneo la mapigano kati ya wanamgambo, ilikuwa ni eneo la mapigano kati ya magaidi wa M23 RDF na Alliance Fleuve Congo dhidi ya FARDC na wazalendo wanaungana mkono kwa pamoja ili kulinda ardhi ya Kongo. Usiku kucha kuanzia Jumapili hadi Jumatatu saa 3:01 alasiri Jumatatu hii, ndege za FARDC zimeshambulia kwa mara nyingine tena eneo la Bushanga lililopo Mweso ambako manusura wa M23 na RDF walikuwa wamejipanga upya baada ya milipuko ya mabomu katika kituo cha Gaza. Hasara kubwa inaripotiwa katika safu ya wanamgambo. Hasara kubwa inaripotiwa katika upande wa waasi wa M23 ambao hata hivyo wanaendelea kujificha katika vilima vya juu katika kijiji cha Bambo wakiwa na silaha zao nzito nzito. Shasha, eneo la Masisi, waasi walijipanga upya wakiwa na silaha zao nzito kutoka kwenye vilima vinavyoelekea kijiji na wakapata udhibiti mkubwa kutoka kwa FARDC ambao waliwazuia tena kushuka ndani ya vilima karibu na Kirotshe na kutoa mtazamo wa moja kwa moja kwa Shasha na mlango wake. Kuimarishwa kwa vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo mstari wa Renga karibu na Bweremana kulifanya iwezekane kuwadhibiti waasi hao ambao wamezuiliwa katika vilima vya Kabase tangu jana jioni hiyo tarehe 4. Hii ni Baraka One TV. Jeshi la anga la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lazidi kushambulia waasi wa M23 Februari hii 5, 2024 katika maeneo ya Rutshuru na Masisi. Asubuhi na mapema alfajiri, ndege zisizo na rubani drone ziligonga kilima cha Kivuma na Gaza kwenye kilele cha Kanyangohe katika eneo la Uchifu Bwito ambako waasi walikuwa wamejificha, zinazungumza redio za maeneo ya Mweso. Ndege ya kivita aina ya Sukhoi 25 iligonga mji wa Kasiru ambako magaidi walikuwa wamejificha. Katika maeneo jirani ya Masisi, redio hiyo inaonyesha kwamba jeshi la utiifu kwa serikali lilitumia Sukhoi 25 dhidi ya waasi wa M23 katika mji wa Mweso na kusababisha hasara kubwa kwa waasi hao na wale wanaounga mkono jeshi la Rwanda RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo. Ndege ya kivita Sukhoi 25 ndiyo imeshambulia maeneo kadhaa ya M23 kabla ya saa 6 mchana Jumatatu hii Februari 5, 2024 huko Mweso na Bushanga L. Kulingana na vyanzo hivi hivi, Sukhoi 25 ilifanya zamu mbili chini ya dakika 30 angani wakati wa operesheni hii kuu ya anga ambayo ililenga wabeba silaha na wale ambao wanakuwa wapo katika mapigano ya mstari wa mbele kwa upande wa magaidi wa M23 na Alliance Fleuve Congo na jeshi la Rwanda. Uharibifu unaosababishwa na ndege hizi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mkubwa sana kwa upande wa magaidi wa M23. Ni vigumu kukupa tathmini kwa sababu hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuingia kwenye maeneo ya kulipuliwa, lakini vyanzo vya habari mkoani humo vinathibitisha kuwa hali inazidi kuwa mbaya kwa milio ya mabomu na risasi inayosababisha watu kuanza kukimbia makazi yao kiholelaholela bila kuwa na mpangilio. Wakati huo huo, mapambano makali bado yanaripotiwa katika maeneo yote ya uko Masisi na Rutshuru. Hii ni Baraka One TV. Utaendelea kupata habari za uhakika na za ukweli pale ambapo zinapokuwa ziko tayari na tunakuletea nazo kupitia Baraka One TV. Endelea kusikiliza Baraka One TV. Unaweza pia ukatembelea Baraka One Worldwide Supporters. Ni group ya WhatsApp ambayo unajiunga kwa ajili ya kuisupport Baraka One TV. Pia tuna group la Baraka One TV Info, ni kwa ajili ya kupata habari zetu za moto kila siku asubuhi, mchana na jioni. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.